Wa Kenya, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Video hii itakuchekesha hata kama ni ya huzuni zaidi. Huyu ni gavana wa kule Samburu, Letitit. Alifika pale katika komiti ya kuchunguza jinsi ambavyo anatumia pesa zake za kaunti yake kule Samburu, na haswa kuhusu kumambo na kutengeneza mambo na maji ikuwe shwari. So alikuwa na sakata ya milioni 68 ambazo hazijulikani pahali ambapo zilitumiwa. So alipofika Nairobi, alifika katika kile kikao cha kamati ya bunge ya kuchunguza ile pesa, lakini akasema ya kwamba wale wafanyakazi ambao ni wake ambao walikuwa wajibu moja kwa moja maswali hawakuweza kutokelezea baada ya kufika Nairobi, wamepotelea Nairobi. Nairobi ni kubwa. Na simu zimekatika. Kama we mwenyewe hauwezi amini hii video, sikiza kwa makini tukisonga.
The entire team that was supposed to be here from Samburu Water Company is not here. We had their calls in the morning, now we can't get them. That is the truth. You know, I don't want to. So it is very difficult for us to handle reports on those people who are signatories to accounts and everything else who don't, they are not here. So that's why I was asking, maybe we can continue calling them. I'm sure they're in Nairobi. They came to Nairobi, that I can tell you the truth. They're in Nairobi. Lakini wamepotea, sijui kwa nini.
Hai, huyu anatubeba kama ile nini yake, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo unaweza toka ukiwa gavana na watu wako wakifika Nairobi simu zao zinakatika. Lakini sasa hata jambo ambalo nilisikia kucheka kabisa ni kwa jinsi ambavyo anawaita guys, ni kama alikuwa analeta wezi, lakini hao wezi wakapotea Nairobi. Hebu sikiza jinsi ambavyo alikuwa anabeba maseneta wazima pale nchini Kenya, katika seneti yetu kuu, katika nchi yetu ambayo tunasema tumeendelea, ujinga wa hali ya juu. Sikiza hii video.
The guys are not here. They lied to us. And you know what? If you want to know that we were ready to bring these guys here, look at the chairman, he's here. Look at one of the staff members, he's here. We were all here because we knew everybody's going to come. So
you're telling us you cannot trace your own employees, Governor, surely. You want to treat this committee like we are not kids, Governor, you know.
Those guys traveled to Nairobi. That one, rest assured, Chair. Before God, they're in Nairobi. So it's not humanly possible for me to trace people who are in Nairobi today, but they're not picking my calls.
And the main reason why the governor is not willing to go for the committee to go through the Maralal Water and Sanitation Company reports is because of the disclaimer opinion.
I'm not afraid of anything. I'm sitting here in front of you and I'm ready to bring this. Well, since in order to we fight with bandits, why would I be afraid to be in a committee? Why would you think I'm afraid here, Chairman? Why afraid of who? Who is here to scare me?
No one is afraid of you here.
Huyu awache kubeba Wakenya ujinga, anajua pesa yake hiyo 66 milioni amekula na nani, anajua ameshare na nani. As long as unashare na national government huko juu, government kubwa, kila kitu iko fiti. Kama unakula na samaki wale wakubwa, kila kitu iko fiti. No wonder watu husema samaki huoza kutoka juu. Hizi ni milioni 66. Wacha niseme tu kwa sababu ukisikia zile pesa ambazo zinatumika pale State House kwa kukunywa tu chai na chakula ni zaidi ya milioni 100. Sio mimi mwenyewe nazungumza, hebu sikia mwenye kuweka bajeti pale ya chakula State House jinsi ambavyo anataja zaidi ya milioni 123 ni kama tu 123. Hebu sikiza hii video tukisonga.
You talk of what happens, the cost of the tents, hosting them, the food, a lot of it. So that's why I'm saying it cost 123 million.
Ya, Kenya sasa imebaki ni kukula hapa na pale, kuimaliza juu na chini. Usiweze kusahau hata zile pesa za naibu wa rais, mabibi zao zimerudi na zirudi zikiwa mamilioni, zinarudi zikiwa bilioni, bilioni zaidi ya 4. Na usiweze kusahau dawa ya hawa watu ni maandamano, ni kama hivyo ndio inaonekana. Sijui kama unakumbuka siku moja Sifuna aliwamulika hivi.
The Gen Z are the ones who forced them to close down those offices of First Lady and Second Lady. And those, what were they called? Prayer warriors that were stationed at State House. And after Gen Z chased those people from State House, the requirement under this particular agenda was to actually see a reduction in public expenditure.
Mlikuwa mnasema Rigathi Gachagua ni mwizi. Yeah, lakini kumbe Profesa Kithure Kindiki yeye ndio kusema. Kwa hivi sasa zile gari ambazo anatembelea ni za hali ya juu kuliko hata zile zingine. Bajeti yake ya magari yani imeongezeka, inclusive security. Usikatake kujua. Sikiza hii video hata kama ni ya news ingine, hope hatutapatiwa ka copyright, lakini sikizeni kwa makini.
Now, the Controller of Budget, Margaret Nyakang'o, is raising a red flag over monies channeled towards the office of the spouse of the Deputy President. According to Nyakang'o, 44.5 million was facilitated through the DP's office to her spouse irregularly. As Martin Opio reports, the latest revelations contravene President Ruto's directives on funding spouses' office.
On expenditures and implementation of government budgets reports for the first 6 months of the 2025-2026 financial year, the Controller of Budget, Margaret Nyakang'o, is sounding an alarm over the return of the Office of Spouses with Deputy President Kithure Kindiki on the spot.
And the Republic of Kenya.
According to the report, in the 2025-2026 financial year, the DP's office was allocated a gross budget allocation of 3.07 million, down from 3.22 billion shillings allocated in the previous financial year of 2024-2025. While the DP's office serves the function of coordinating and supervising the implementation of government policies, plans, programs and projects, the Control of Budgets is querying 44.4 million shillings facilitated through the office of the Deputy President to her spouse.
The Gen Z are the ones who forced them to close down those offices of First Lady and Second Lady, and those, what were they called? Prayer warriors that were stationed at State House. And after Gen Z chased those people from State House, the requirement under this particular agenda was to actually see a reduction in public expenditure.
At the height of the Gen Z demonstration, in opposition of the controversial 2024 finance bill that was later dropped, Ruto promised to drop budgets allocated to the spouses of the Prime Cabinet Secretary, Deputy President and the First Lady. The move was aimed at saving the taxpayers a whopping 1.2 billion shillings that was among several other austerity measures that were to help the government stay afloat following the collapse of the finance bill, including the merging of key parastatals to save 173 billion shillings then.
The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect.
The move by the DP raises questions on the commitment of the Kenya Kwanza government to heed to their very own pledges in reducing the wage bill and committing to austerity measures. President William Ruto has been a perennial preacher over the need for austerity measures, but ironically, his office has been on the spotlight of audit reports for gobbling billions of shillings in hospitality. While making an appearance before the Committee on Administration and Internal Security in February, State House Controller Katoo Ole Metito startled Parliament when he revealed that the State House spends a mind-blowing 123 million shillings on food and drinks during public holidays.
What happens, the cost of the tents, hosting them, the food, a lot of it. So that's why I'm saying it cost 123 million.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.